Hapa nchini kuna sheria mbalimbali na sheria zipo katika ngazi tofauti tofauti. Kulikuwa kuna sera ya elimu mwaka 1995, lakini pia baadaye ilikuja kuhuishwa na kuboreshwa zaidi ikawa sheria ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, ambayo hiyo inatoa miongozo mbalimbali kuhusiana na elimu ya awali. Cha kwanza ni kwamba inafanya kwamba elimu ya awali iwe ni lazima. Maanake ni kwamba kila mtoto ni lazima aweze kupitia katika elimu ya awali. Lakini pia kuna sheria ya elimu nadhani ya mwaka 82, lakini kuja kufanyiwa mabadiliko baadaye, na yenyewe pia inatoa mwongozo kuhusiana na mtoto kuweza kupata elimu. Sheria zipo, kanuni zipo, miongozo ipo, sera zipo, lakini swala linakuja ni wasimamizi au usimamizi wa kuhakikisha kwamba zile sheria na miongozo inakuwa katika utekelezaji. Sasa tunaweza kuona kwamba kumekuwa na msukumo wa uhitaji wa elimu ya awali kutoka kwa wananchi. Wananchi wenyewe wana msukumo huo, wanahitaji, kwa sababu tulitarajia kwamba huenda labda serikali yenyewe ingekuwa imeanzisha hivyo vituo na wananchi wakapeleka watu wao, lakini watu binafsi wanaanzisha na watu wanaleta wanafunzi wao kwa sababu ya mambo mawili. Moja ni kwamba watu wanataka angalau basi kuna mtoto angepita kwenye ngazi fulani ya elimu au akipita kwenye kupata kidogo ujuzi fulani. Lakini la pili, utakuta kwamba sera inasema katika kila shule ya msingi ya serikali lazima kuwa kuna darasa la awali. Lakini pia manake ni kwamba kuna jambo lingine kuhusiana na vitu kama choo, huduma zile za choo lazima ziwe na ubora, kwa kuna maji ya kutosha, lakini liwe katika choo na tundu na kila kitu vilingane na umri wa watoto. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na vifaa vya kujifunza na kufundishia. Hapo pia umekuwa ni changamoto, kwa sababu hata kama mwongozo, sheria inadai kwamba inatoa miongozo hiyo, lakini kama hakuna vifaa vya kufundishia na kujifunzia, hata kama mwalimu awe mzuri kiasi gani, hawezi kutoa ujuzi maarifa ambao unatakiwa yule mtoto aweze kupata katika kipindi, katika ule umri wake.